Ni siku njema kabisa, siku ya Jumatano tulivu kabisa ambayo imekuletea mwendelezo pendwa kabisa ambao unafahamika kwa jina la Penzi la Mtoto wa Boss pamoja na Dada wa Kazi. Moja kati ya tamthilia pendwa kabisa, moja kati ya tamthilia ambayo inafuatiliwa na washabiki wengi ambao wamekwenda kutusupport, kutunga mkono. Kikubwa zaidi na kukumbusha katika episode iliyopita, lakini kabla tujaendelea na episode mpya ambayo tumekwenda kuachilia siku ya leo, kikubwa zaidi nichukue dakika chache tu kuweza kukukumbusha. Tuliishia pale ambapo mwanadada ambaye anafahamika kwa jina Secretary anamwambia kwamba nipangie mipango yenu, niambie mipango yenu juu ya hii kampuni, lakini pia niambie kila kitu ambacho mnakipanga kuhusiana na taasisi hii, ili nijue kiasi gani cha pesa ambayo inatakiwa nikutoze kama mimi kufungia mdomo, yani nisiongee kwa mtu yoyote yule mpango wenu. Kwa Kesi akachanganyikiwa. Kesi hakuwa na namna yoyote ile. Ikabidi Kesi amwambie ukweli. Amwambie ukweli kwamba mimi mpango wetu kuhusiana na hii kampuni ni kwamba tumemwezesha mwanadada ambaye anaitwa Tina ili aweze kumchora Kevin. Mwisho wa siku tupruni mali za familia au pia mali za kampuni. Yaani kupruni inamaanisha kwamba kutakatisha, yani mali za kampuni zote zihamie katika upande wa pili, yani katika familia ya mzee Gamba. Kwa hiyo ndo mpango wao mkubwa zaidi. Mwanadada alishtuka, mwanadada secretary. Akasema mbona mpango huo ni mkubwa zaidi? Akasema ndio, ndo mpango wetu huo, nimeongea kila kitu ukweli kuhusiana na hicho kitu ambacho tunakipanga. Kwa hiyo sasa naomba uniambie kiasi gani tukupe. Mwanadada akasema mimi kwa kuwa mama wangu anaumwa, naomba mnipe kiasi cha shilingi milioni 10. Lakini mkishanipa milioni 10, asilimia 20 za kampuni inatakiwa ziwe chini yangu. Kesi ilichanganyikiwa. Nikamwambia mwanamke una mapepo au umetumwa mchawi wewe? Mwanamke akasema hata ukiniambia mchawi, lakini kila kitu mimi ninacho. Kwa kuwa mwanadada kumbe alichokuwa anakiongea Mr. Chris alikuwa anakirekodi kwenye simu. Kwa hiyo kesi amejaa tena mara ya pili, amejaa kwenye mfumo tena mara ya pili kama nilivyokuambia hapo awali. Kwa hiyo kesi akajaa katika mfumo mara ya pili. Siri ambayo aliiweka Mr. Case katika moyo wake ameweza kuitoa. Kumbe katika kuitoa, mazingira ya kuiwasilisha, mwanadada alikuwa anamtega tena, akaweza kumrekodi sauti yote, voice note, bonge la kesi ambayo Mr. Case ameifanya. Hata mahakamani kesi ambayo inasikilizwa kwa uweledi mkubwa sana ni ile kesi ya video pamoja na sauti. Yaani inasikilizwa kwa umakini kabisa kwa sababu wanajua hawezi ukafanya kitu chochote. Kesi ilichanganyikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Mwanadada akasema kila kitu ninacho, nimekurekodi kwenye simu. Kwa hiyo mimi naondoka, watanitafuta mwenyewe. Kesi akabaki anakuna kuna kichwa kama beberu ambalo limewashwa na upupu. Kwa hiyo sasa hapa tunaonyeshwa katika familia ya kina Kelvin, huku familia katika nyumba yao kubwa kabisa. Mwanadada Kendi akaenda kumuona mtoto mzuri ambaye anaitwa Ravnes. Ravnes akamwambia Ravnes, anaendeleaje? Ravnes akasema naendelea vizuri dada, angalau kidogo naanza kupata afadhali. Lakini baada ya kumuona mwanadada Ravnes, mwanadada Kendi akatoka tena akaenda kwa kakake ambaye anaitwa Kevin. Baada ya kwenda kwa Kevin, Kevin anamwambia kaka, vipi unaendeleaje? Akasema mimi niko sawa. Lakini Kevin anakaa kama na mawazo tena. Akamwambia kaka, mbona kama una mawazo? Kendi anamuuliza kakake. Ikabidi pale kakake asemeje? Kaka akasema kwamba mimi na mawazo juu ya huyu mama. Yaani mama ananichanganya sana. Kwa nini ampendi mama Ravnes wakati Ravnes ni mtu safi? Ikabidi mwanadada ambaye anaitwa Kendi akamwambia kwamba kaka, mama yupo sawa kabisa, ila nahisi tu damu ya mama pamoja na Ravnes haiendani kabisa. Kwa hiyo ninachofanya naomba ni kushauri kitu kimoja kakangu, naomba Ravnes afanyage kazi kama day work. Yaani nikisema day work, unafanya kazi kwa muda tu, yaani unafanya asubuhi au usiku afu unaendelea na mambo yako. Yaani manake kama mwanadada ambaye anaitwa Ravnes anakuja asubuhi anaondoka jioni, alali hapo hapo ili kuepusha ule mgogoro na mamake. Kevin akasema fanya lolote dadangu ambayo inawezekana, kikubwa tu mwanadada ambaye anaitwa Ravnes awe katika hali nzuri, lakini hali salama kabisa. Mwanadada akasema sawa sawa kaka, nimekuelewa. Lakini naonyesha huko katika familia ya kina mwanadada secretary, tunajua kabisa katika nyumba mwanadada secretary mamake mzazi anaumwa sana, hawezi hata kuongea, kikubwa tu anapepesa tu macho na kupumua. Kwa hiyo sasa tunaona kabisa mtu amevaa kama ustazati kutoka Oman, yani vile amevaa, yani amevaa hijabu moja kubwa sana, afu amejifunika sura yake ionekani. Mwanadada huyo hatumfahamu, ila ni mwanamke anakuja kukagua, anakuja kupechipechi, anakuja kukagua kwa vurugu sana katika nyumba ya kina mwanadada secretary. Baada ya kukagua, mwanadada baada ya kukosa sijui kitu ambacho anakihitaji, lakini katika mboni za macho yake anaonekana kabisa huyu ni mhusika ambaye tunamfahamu kabisa, mcharuko huyu ni Tina kabisa kama sikosei. Lakini mara ghafla mwanadada akaondoka baada ya kukosa sijui baada ya kukipata kitu ambacho anakwenda kukagua katika familia kile mwanadada secretary. Kumbe anavyotoka mwanadada secretary naye ndo alikuwa anaingia katika nyumba ya mamake kwenda kumtakia hali.
Kumbe akamuona mwanadada yule ambaye anatoka amevaa kama mahijabu fulani hivi kama mtu kwa Kiarabu. Kwa hiyo akaamua kuondoka, lakini mwanadada hakutaka kujua ameelekea wapi. Kikubwa zaidi kumcheki mamake anaendeleaje, mzima au amekufa. Ikabidi aingie ndani. Baada ya kuingia ndani akamkuta mamake yupo katika hali nzuri kabisa, lakini anashindwa kuongea. Mara ghafla katika familia huko katika jumba la mzee Gamba, tunaona kabisa yule mwanadada ambaye alivaa mavazi fulani ya kutisha, mavazi fulani amazing sana, lakini ni gumu kumtambua. Anakuja katika nyumba ambayo amejenga mzee Gamba, nyumba yani nyumbani kwa mzee Gamba. Baada ya kufika nyumbani kwa mzee Gamba, tunaona kabisa anavua ile hijabu yake, lakini kumbe ni mwanadada ambaye anaitwa Tina. Nilijua kabisa huyu ni macho kama ya Tina huyu. Ni mwanadada ambaye ni mke wa Kevi huyu. Kumbe alienda kupetch vitu ambavyo alikuwa anavihitaji kutoka kwa mwanadada ambaye anaitwa secretary. Tunajua kwamba secretary ana siri nzito juu ya hawa watu. Babake anamwambia umefanikiwa? Mwanadada akasema sijafanikiwa baba. Akamwambia sasa cha kufanya tufanye mbinu nyingine ili tuweze tukafanikiwa. Lakini mwanadada baada ya kuingia anamwambia mama, mimi najua mimi ndio niliyekosea kwa sababu niliona kabisa huyo mtu ambaye anatoka nilifikiri amekuzuru mamangu, lakini kila kitu kitakaa sawa, siri zao nazijua, kwa hiyo hawezi akakuzuru mamangu. Lakini mara tunaonyeshwa mwanadada baada ya kuondoka katika jumba la mzee Gamba, huyu mwanadada ambaye anaitwa Tina amefika huku nje kabisa, amechelewa. Sasa anasema teleza nini kwa Kevin? Tafanya nini kwa Kevin sasa hiyo usiku? Pia simu yangu ilikuwa ipatikani. Lakini akajifanya kama eti amechanganyikiwa fulani hivi, anajipakapaka mavumbi katika mwili wake, anajaribu haribu nywele ili kupata sababu. Kumbe anavyofanya mbinu zote hizo, maana kaka ambaye anaitwa Kevin anashuhudia kila kitu ambacho anakifanya. Mwisho siku Kevin akaongea akasema, Tina, kila kitu nakifahamu kutoka kwako. Ikabidi Kevin aingie kulala. Katika kuingia kulala, mwanadada ananyatia nyatia hivi kama tausi aliishiwe mbinu. Ameingia ndani katika chumba cha mume wake bila hata kumtakia hali. Mume wangu naendeleje? Nimetoka wapi? Mume wangu amekaa kimya, haelezi kitu chochote kile. Sasa kitu ambacho kimetokea katika familia ya kina mzee Gamba, tunaona kabisa babake Kevin, mzee anaingia. Mzee Kevin, babake Kevin anaingia. Baada ya kuingia katika ile nyumba, amechukia kabisa, anamwambia mzee mwenzia ambaye huyu amemuozesha mtoto wake huyu kwa mtoto wa baba Kevin. Baba Kevin anaongea kwamba wewe mzee, kumbe una roho mbaya kabisa. Kwa nini umeamua kufanya hivi? Kumbe umemwozesha mtoto wako ambaye anaitwa Tina kwa mtoto wangu, kwa kijana wangu ili uweze kutakatisha mali zetu. Mzee Gamba anashangaa na mke wake anasema kwa nini unasema maneno makali kama hivyo? Akaambia kila kitu nakijua, sasa cha kufanya na kupiga wewe na uliyemtuma yule kijana ambaye anaitwa Mr. Case, na mpiga risasi anakufa, anaenda kuzimu, lakini mtoto wako wa kike anaenda jela. Mara ghafla Baba Kevin akamuita secretary. Baada ya kumuita secretary, secretary anakuja na Mr. Case. Mr. Case amepigwa, amechakaa kinoma noma. Baada ya kuingia ndani Mr. Case akamwambia Baba Kevin akasema kwamba sasa namuua huyu Mr. Case mbele yako, lakini na mtoto wako ataenda jela. Baada ya kumwonyesha silaha Mr. Case, kweli Baba Kevin akaachia bunduki, akaachia kitako cha bunduki akienda kumuua Mr. Case. Kila mtu akabubujikwa na machozi akashangaa. Mwisho wa siku akamnyoshea bunduki au bastora au bisto mzee mzima ambaye anaitwa Mzee Gamba ambaye ni babake Tina. Huyu babake Kevin amemnyoshea bastora ambaye anaitwa Mzee Gamba, babake Tina. Nini kitafuata katika episode iliyofuata? Mimi ni Oscar Tyson au kipenda niite OTKI, OTK Classic TZ. Hadi wakati mwingine.